Umwambia kama yeye anadaiwa?
Ah, we, mi niseme nadaiwa. We vipi?
Hapo sawa, maana wana shida zimewakaa hapa.
We.
Ho, na sijui mwanamke kama mchana leo kauona.
Eh?
Eh.
Ah, hiyo balaa. Mwangao. Hatari. Tunaona mengi tu.
Pole sana mke wangu. Naomba univumilie, hakika ya maisha ni ya mpito tu yani.
Asante mume wangu, lakini leo nimepata tabu sana. Mchana kutwa nimeshindia maji tu. Kiukweli mume wangu njaa inaniuma sana.
Usijali mke wangu, nimekuletea chips hizo. Kula, wala usijali kwa hilo.
Basi sawa mume wangu, ngoja niandae tupate kula.
Hapana, mimi sijisikii kula, wewe kula tu yani.
Kwa nini mume wangu, mbona kama uko sawa? Kuna tatizo?
Hamna tatizo lolote mke wangu, wewe kula, tutaongea asubuhi inshallah. Allahu akbar. Huu sasa ni mtihani mwingine. Na mbona ghafla sana? Sheikh Yusuf leo anakuja nyumbani. Mfukoni sina kitu. Kwa nini nimepokea simu yake? Wala asingenikuta haya. Aibu nyingine hii. Allah, mbona umenitupa mja wako? Ya Allah, naomba uniokoe na aibu hii ya Sheikh wangu. Ah, kumbe hapa siruhusiwi kukaa. Sasa hizi brother.
Salama kwema kaka.
Salama kabisa. Ndugu yangu bwana, nimekwama kidogo ndugu yangu, nina shida, naomba unisaidie kidogo.
Kuna baadhi kidogo ya mahitaji nilikuwa nataka, lakini leo nimekwama, pesa sina. Lakini nakuahidi ndani ya siku mbili tatu nitakupatia pesa zako yani. Nimekwama ndugu yangu, nisaidie.
Kaka, naomba niseme uniwie radhi kuwa ni jambo ambalo hukutegemea, lakini kiukweli wateja wamekuwa na changamoto, kwa hiyo siwezi kusaidia kwa siku ya leo.
Ndugu yangu naomba uniamini yani. Mimi siku mbili tatu hizi nakupatia pesa yako yani.
Hapana, siamini kama hautaniletea, lakini changamoto ya wateja imekuwa kubwa, labda naomba ujaribu sehemu nyingine.
Haya, asante kaka.
Sawa, karibu.
Nashukuru. Asante.
Eh, mume wangu. Safi. We acha tu mume wangu, hali ngumu hapa hatari. Ndio hivyo. Haya. Poa. Haya, sawa. Haya. Kata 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 mama.
Shogangu vipi? Mbona umeweka kia sala sala kama hivi au hali ngumu?
Hali ngumu hiyo vipi shoga yangu? Na kila kitu tayari.
We.
Yaani hapa namsubiri mzee tu.
Usiniambie.
Ah.
Wewe tena?
Niambie.
Achana nao shoga yangu. Umepika nini leo?
Leo nimepika pilau, kachumbari pembeni na visoda.
Eh? Wewe tena?
Yaani hapa namsubiri mzee tu arudi. Nije nimlishe. Unajua mume anahitaji raha, hahitaji karaha bibi wewe. Chezea mie wewe.
Bora shoga yangu, maana nilivyokuwa na njaa, subiri nikapika chakula kidogo.
Eh, bibi wewe vipi?
Miogo. Ah, shoga yangu ile pilau lenyewe lipo wapi?
Bibi koma we. Iwe miogo, iwe pilau, we halikuhusu. Sawa? Tena ulioyaona hapo, naomba uyaache hapo hapo. Nisije kuvisikia nje. Utanitambua mimi nani. Upo shoga yangu? Siri ya maisha yangu nayajua mimi mwenyewe. Na ukitaka kujua raha ya ndoa, ingia nayo uyaone. Aya, funika twende nje. Bibi funika we, aya twende nje, usije kufunua visivyofunulika bure.
Mume wangu, mchana sasa tunafanyaje?
Naam. Yaani mke wangu hapa nilipo sina moja wala mbili. Hata sijui tutafanya nini yani.
Yaani mume wangu, mgeni anakaribia kuja mida si mirefu. Sasa nashindwa tunafanyaje, yaani hata sielewi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Rabbi, tunakuomba sisi waja wako ya Rabbi kupitia maneno haya matukufu ya Qur'ani ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba utustiri juu ya aibu hii iliyoingia katika nyumbani kwetu ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi utustiri juu ya mgeni huyu anaingia katika nyumba yetu ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba sisi waja wako ya Rabbi, tumemwalika mgeni kwa ikhlasi ya Rabbi, lakini bahati mbaya nyumbani kwetu hakuna kitu ya Rabbi. Tunakuomba sisi waja wako madhaifu ya Rabbi, utustiri kama ulivyostiri maneno yako matukufu ya Qur'ani ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba sisi waja wako ya Rabbi utusaidie katika hili ya Rabbi. Ya Rabbi, nakuomba tutustiri ya Rabbi katika hili ya Rabbi. Hakuna tupokimbilia zaidi ya kwako ya Rabbi. Hakuna kumuomba ya Rabbi zaidi ya wewe ya Rabbi. Hakika wewe ya Rabbi ndio mkubwa wa miujiza ya Rabbi. Hakuna mwenye miujiza mikubwa zaidi yako wewe ya Rabbi. Tunakuomba utuonyeshe miujiza katika nyumba yetu hii ya Rabbi, ili tuweze kuondoshwa aibu hii ya Rabbi juu ya mgeni wetu huyu anayekuja nyumbani kwetu ya Rabbi. Ya Rabbi, tunakuomba sisi waja wako ya Rabbi utusaidie ya Rabbi. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, tunakuomba sisi waja wako ya Rabbi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Hivi mume wangu,
Naam.
utafanya nini na muda unazidi kwenda?
Sijui mke wangu utafanyaje.
Lakini mume wangu, haya yote yasingetukuta. Yaani ingekuwa umeniruhusu niende nikafanye kazi, haya yote yasingetokea.
Halo. Wa alaikum salam. Ala, ndugu yangu vipi? Alhamdulillah, sikiza kwako bwana. Sisi wazima nashukuru. Ndio. Da, kweli ndugu yangu nimekumbuka. Asante sana ndugu yangu. Da, ise ndugu yangu ungejua sijui nikwambie vipi yani. Yaani ulivyokuwa umekuja wakati mwafaka kabisa yani. Kabisa yani. Nashukuru sana ndugu yangu. Basi inshallah nasubiri sasa hivi shekhi wangu. Nasubiri. Sawa sahiba. Haya, asante. Da.
Kuna nini mume wangu?
Hakika mke wangu siku zote Mwenyezi Mungu amtupi mja wake. Huyu ndugu yangu wa muda mrefu kweli kweli yani alikuwa amenipotea. Alafu kumbe Mungu anamdai mimi nishasahau tayari. Leo hii ndo ananikumbusha yeye kwamba kuna pesa ndo anataka kunitumia, ndo nasubiria sasa hivi anitumie.
We.
Kabisa yani. Hakika Mwenyezi Mungu amtupi mja wake. Naona ishaingia tayari message. Alhamdulillah. Kashatuma tayari mke wangu. Kabisa yani.
Hem, nione mume wangu.
Hii hapa angalia. Umeona?
Jamani, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Sasa mke wangu, hapa hakuna cha kupoteza. Acha mimi nikafate mahitaji haraka. Wewe andaandaa mipango hapa. Alafu nikirudi leo tutapika pamoja.
Fanya haraka, muda unazidi kwenda.
Hakika ni kweli mke wangu.
Yaani ni heri uende sokoni urudi sasa hivi.
Basi inshallah acha niwahi haraka.
Kweli Mwenyezi Mungu amtupi mja wake. Kiombuka sisi leo.
Mke wangu mkaa leo umeenda si uelewe.
Mkaa mbona mzuri tu huo mume wangu?
Mbona hutaki kuwaka au mbichi huu?
Hamna mume wangu, mbona mkaa mkavu huo?
Sasa mbona hukubali kuwaka?
Weka na vichenga chenga hapo juu utawaka tu.
Ah, kweli.
Kwani hapo uliweka na mafuta taa eh?
Ah, nimeweka leloni. Sasa jua tena.
Fanya haraka mume wangu, si unajua tuna ugeni leo.
Hilo kweli mke wangu. Alafu hiyo mke wangu, hey, nikwambie kitu, Mwenyezi Mungu amtupi mja wake.
Kweli mume wangu.
Yaani sekunde chache za mwishoni ndio kufanikiwa. Ai, si hatari.
Mungu amtupi mja wake.
Mwenyezi Mungu amtupi kweli mja wake.
Kweli kabisa mume wangu.
Ni kweli.
Ila uchangamke, yani hapa muda si mrefu wageni wataingia, tutapata kuadhirika bure.
Ni kweli, ni kweli kabisa mke wangu unasema.
Shoga, maajabu leo. Kitu cha mchele kule.
Shoga hana kazi huyu kwa kufuatilia ndoa za watu basi. Baada ya kufuatilia ndoa yake anafuatilia ndoa ya wenzie, yatamshinda.
Au jiko lenyewe limekaa vibaya.
Angalia hapo, labda mume wangu amejifunga huo.
Naona kumekaa sawa sasa hivi.
Basi washa hapo mume wangu, uende ukachukue hiyo nyama.
Basi sawa mke wangu, nimekuelewa.
Aha, Mwinyi.
Naam Mwinyi. Wa alaikum salaam Mwinyi, habari?
Alaikum Mwinyi. Kwenye maandalizi.
Alhamdulillah, tupo katika maandalizi Mwinyi. Naam. Mke wangu, neema hii. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mbona hutaki kuwaka?
Utawaka tu mume wangu.
Mwinyi.
Naam Mwinyi.
Naona Mwinyi upo kwenye maandalizi. Naema hizo. Eh? Kweli naona Mwinyi. Sawa sawa.
Naam, alhamdulillah Mwinyi tupo. Sasa mke wangu, acha mimi nikafuatilie nyama kwa sababu muda unazidi kututupa. Naona sasa hii twende na muda sawa sawa. Wewe mke wangu fuatilia fuatilia, malizia malizia hapa. Acha mimi kafuatilie nyama alafu inshallah mambo atakuwa mazuri mke wangu, sio? Basi inshallah.
Mume wangu, leo kazi ipo.
Eh.
Mchele. Majirani mbona tutakoma?
Nakwambia. Sababu mimi najifikiria kitu kimoja. Sawa. Unajua anadaiwa kodi.
Nalijua hilo ndio.
Ajuzi tu baba mwenye nyumba katoka kutufuata. Kufuata kamsimamisha, nataka kodi yangu. Na leo tena mchele, nyama, nini, eka yote ya nini? Anapenda ufahari huyu.
Sijui umepata wapi pesa. Leo tutaimba kila aina ya nyimbo.
Bado hiyo yani kila nikimfikiria sipati jibu.
Hatari. Hebu nipe mie. Basi.
Ah, hiyo ashua nyama. Sio mpata wapi ya Rabbi ya Mungu. Da. Mwanamke kakazana. Mwanaume kibiriti akiwacha chuma. Mama kila kiwanja.
Ongeza sauti.
Kia. Hai kazi.
Naam alhabibi, asante sana, nashukuru sana, shukrani ya kutosha kwa ikramu hii, na Allah ajalieni khairi na awapeni kipato cha halali inshallah.
Naam. Inshallah Sheikh wangu, mimi binafsi nashukuru zaidi kwa sababu nilikuwa ninahofia katika kupa huu mwaliko, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu amefanya wepesi, umeweza kuniitika katika mwaliko huu Sheikh wangu.
Naam, naam.
Manake tunaogopaga sana kualikeni mashehe wakubwa kama nyinyi Sheikh wangu.
Alhamdulillah, labda wao ni dharura tu, wala usijali inshallah, khairi alhamdulillah.
Sawa sawa, lakini kingine Sheikh wangu, mke wangu anapenda sana kusikiza mawaidha yako. Basi vibaya akaja hapa tukapata japo baraka zako Sheikh wangu yani.
Hamna neno, mwite tu inshallah, mwite.
Nasra, njoo mara moja.
Abe mume wangu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, hali yako, unaendeleaje?
Mi mzima. Salama tu.
Watoto wazima?
Hawajambo, karibu sana.
Asante sana. Naam.
Sasa huyu ndio yule shekhe ambaye ukipenda sana kusikiliza mawaidha yake hapa. Shekhe wangu huyu ndio mke wangu ambaye mara nyingi anapenda sana kusikiliza mawaidha yako hapa. Kwa hiyo shekhe wangu, naomba japo tupate baraka zako shekhe wangu yani.
Kwanza ni jambo la kheri na jambo zuri sana kuwa mnasikiliza mawaidha kwangu ya wengine, kusikiza pia Qur'ani, na ni jambo ambalo litakupelekeni katika takwa kuliko kusikiza miziki ambayo ni vitu vya ambavyo vitakutoa. Maanake mziki unaweza kukutoa ukakupeleka kwenye takwa, na mziki huo huo unaweza kukutoa ukakupeleka kwenye shaitani, kaacha takwa. Kwa hiyo sikilizeni angalau ile vile vitu ambavyo vitakupelekeni katika takwa. Kwa hiyo tujitahidini sana, na sote tujitahidi kusikiliza vitu ambavyo vitatuingiza katika takwa badala ya kusikiliza miziki ya kipuuzi ambayo itatutoa katika takwa. Kwa hiyo yoyote yule, Allah ashasema, yoyote yule atakaye iacha, atakayeogopa, wa amma man khafa, atakayeogopa maqama rabbi, kisimamo cha Mola wake, wanaha nafsa anil hawa, na akaikataza nafsi yake na matamanio, fa innal jannata hiya alma, hakika peponi ndo makazi yake. Maana kuogopa ni jambo zuri kuliko kwenda kwenye dunia ukaifata dunia na shahwati na hivyo, maana yake utaikosa. Kwa hiyo ukikosa pepo utapata moto. Ndio vile mziki wa upuuzi utakupeleka motoni, wa kheri ambao kitu chochote kitakupeleka kwenye takwa kitakupeleka peponi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe katika haya njia.
Amin.
Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim.
Naongea kwa mara ya mwisho, sitaongea tena. Tafadhali akija mume mwasishie salamu, mwambie nahitaji kodi yangu, asinifanye mimi kama mtoto mdogo au mtani wake, tafadhali. Sawa? Maana kila siku ahadi ahadi zimezidi tu. Sasa hii ni mara ya mwisho, mwambie nimechoka. Unajua Mnanichukulia mimi sababu ya Uislamu wangu basi nitakuwa mtaratibu namna hiyo? Hapana. Wakati wengine Uislamu hautaki hivyo, unataka msimamo thabiti. Sawa? Kwa sababu pango ni halali yangu. Naomba tafadhali, maana huruma ikizidi sana mwisho wake inazaa dhambi, kwa sababu nitakuwa nanungunika moyoni mwangu, najenga dhambi. Bora niwaambie ule ukweli wa mambo. Mimi inaniuma kuto kunilipa kodi yangu. Sawa?
Sawa, nimekuelewa mzee, nitamfikishia mume wangu hizo taarifa.
Na mnapokaa katika nyumba ya mtu lazima mlipe pango, kwa sababu hata mitume nao walilipa kodi.
Lakini mzee, sasa hivi mambo yamekuwa magumu sana, naomba tuvumilie tu.
Wewe sio mwongeaji mkubwa. Mimi ninayemlenga ni mumeo ambaye kaja kupanga humu ndani, sio wewe. Wewe ni mtu wa kufuata amri, kwa sababu hata Uislamu unasema hakika pepo ya mwanamke ipo chini ya unyayo mume wake. Sasa wewe huwezi kutamka neno lolote kuongea na mimi. Uislamu ni namna gani namna hiyo? Hujafundishwa? Hujasoma kitabu?
Nimesoma mzee wangu.
Hujasoma hadithi za Mtume?
Nimesoma.
Sasa kwa nini kiuka?
Samahani mzee wangu, nimekosea.
Naomba kodi yangu ndani ya siku 3. Hakuna hiyo, basi naomba mtoe mniachie funguo yangu.
Nimekuelewa mzee.
Sawa?
Sawa.
Sawa?
Sawa, nitamfikishia. Wewe.
Ni mke wangu, nimechoka.
Nisikize nikwambie, uwe umechoka au hujachoka, mimi hiyo hainihusu. Amka tuongee.
Unasema?
Nasema hivi, nimechoshwa na haya maisha. Kila siku mimi humu ndani nimekuwa ni kupata tabu. Kwa sababu gani? Ninachohitaji mimi, kama inawezekana, unipe talaka yangu nirudi nyumbani kwetu na si vinginevyo.
Hivi unasema hayo ni wewe Nasra au unatania?
Ni mimi Nasra, tena naongea kwa akili zangu timamu, sijafosiwa na mtu. Nimelizia kutoka maoni mwangu. Sihitaji kuishi na wewe, ninachotaka mimi ni talaka yangu.